Najua watu wangu, sahii wanawake wamejaa gas, wamekasirika vibaya sana. Wanasikia story ati koti ilipitisha wakuwa mtu akiwa wakiachana na bwana akuwa anarudisha dowry. Sahii wamejam sana. Juzi wameambiwa mtu akidivorce, wanawake women waliambiwa mwanaume akidivorce atakuwa anarudishiwa, mtakuwa mnagawana property kulingana na kenye mtu alicontribute financially. Sasa wamejaa gas sana. Sasa juzi tena koti imepitisha sheria kasema after kuachana mtu anarudishiwa kile ni chake. Boy child anaenda kwa kina msichana anapatiwa dowry yake anarudishwa, but mi naona si kitu mgeni kwa sababu in Kikuyu custom ama in Kikuyu tradition tunakuanga tumeamini after divorce bibi anafaa kurudisha mali yenye alikuwa bwana amepeleka kwao, but si yoyote, kidogo, yani maybe three quarter ama half, cause ndio in order kuoleka ndoa ingine. Sasa hata najiuliza, kwani walikuwa wanataka wakidivorce na mwanaume wanabaki na ile mahari na tena akiolewa tena mahali kwingine anataka tena mahari ingine? Mwanamke anunuliwangu na mali mbili, anunuliwangu na mali moja. Kwa hivyo mi sioni kuwa na shida na naona tunaenda vizuri sana. Boy child sasa anapata mtetezi na boy child si atakuwa tu anafinyilika kwa nini. Sasa ile kitu nataka next watufanyie ni walete compulsory DNA. Tunasema before usign birth certificate ya mtoto kama baba yake, DNA ikuwe inawekwa. Sasa tunataka tuwajaze gas ndio at least ndoa ikuwe sasa boy child hafinyiki sana, kwa sababu boy child amekuwa akifinyika sana. Unaanzia unaleta watoto sio wako, DNA lazima tu kwanza tumesema ni compulsory. Kitu ingine, mwanamke anaweza toka kwako saa yenye anataka kwa sababu anajua DNA, anajua divorce atagongewa 50-50 hata kama hako contribute kitu, hata kama yeye kazi yake ilikuwa contribute kwao, anataka 50, anataka yeye achukue ya kwao, lakini yako achukue 50 share, na ni ile nyumba hakujenga na ni ile kitu. Mimi nasemanga kenye mtu amecontribute at least anafaa kugawiwa. Kama amecontribute agawiwe, mimi sina shida, lakini kama haja contribute alambe lolo. Na sasa hiyo ya kurudisha dowry itakuwa better at least, sababu watu wengi wamekuwa wakifinyilika kwa hizi ndoa na wengi hawafurahii, either men or women. Wewe mtu ukisikia hata mi I think mi kulingana na mi hata venye serikali inafaa ku demolish hii story ya kuwa kuna dowry, ndio at least mtu hata mnakiingia kwa ndoa mnaingia at least mko watu wawili, hakuna mwenye anafinyilia mwingine. Ndivyo kesho hata bibi akikuwa anamistreatiwa anafaa kutoka na aende na asiteswe na mwanaume, kwa sababu hujua hata dowry ni kitu inaweza kuwa imefunga mwanamke kwa marriage kwa sababu anaogopa kuenda ndio hizo dowry irudishwe. Lakini kama hakuna kitu inahitajika mwanaume kupeleka, mwanamke kesho akiweza mistreatiwa anaweza amka na atoke na aende. It is better. Sasa boy child kenye tunataka tutetee ni compulsory DNA. Ikifika hiyo, tutakuwa mbele kiasi.